Yes bana mwanamichezo, zikiwa zimesalia siku tatu pekee ili mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad kutoka kule Algeria kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni majira ya saa 1 kamili za jioni ambapo mchezo huo utaanza rasmi katika dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo limebeba historia kubwa katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League. Siku hiyo wananchi wameita ni Pacome Day, hivyo kumekuwa na hamasa nyingi katika mitaa mbalimbali, lakini pia mitandaoni kwamba watu wakiwahamasisha mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia na wadau ambao wanafuatilia soka la Tanzania, bila kusahau ligi ya mabingwa barani Afrika, kuwa siku hiyo mtoko ni kupaka brichi, mtoko wa Kipacome, wananchi wakiwa wamesheheni na vichwa vyao vikiwa vimepakwa brichi, kwa maana ya kuweza kuhamasisha zaidi kuelekea mchezo huo muhimu kwa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Ikumbukwe Yanga ipo katika nafasi ya tatu katika kundi D, kundi likiongozwa na Al Ahly, lakini CR Belouizdad akiwa nafasi ya pili, lakini Yanga akiwa nafasi ya tatu akiwa na pointi 5. Utofauti wa CR Belouizdad na klabu ya Yanga ni magoli ya kufunga, ambapo CR Belouizdad ana magoli mawili huku Yanga akiwa na hana goli lolote, kwa maana ana magoli 0. Katika kuelekea mchezo huu mzee wa Jambia amesema kuwa uzuri wa kupaka hizi rangi ziambatane na ushindi, lakini upake hivi alafu upakatwe tatu, unaweza kutamani mvua ya mawe. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you Babla. Hayo ni maneno ya mzee wa Jambia Wilson Oruma aliyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa pakeni mpakavyo, lakini jitahidini muweze kushinda mchezo huo, msiruhusu kufungwa, maana mtatamani mvua ya mawe iweze kunyesha katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa Jumamosi, mchezo ambao una hisia nyingi kwa wapenda soka, lakini pia kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa ambao wanazihitaji zaidi pointi tatu muhimu, lakini kufunga magoli mengi ili kujihakikishia kwenda katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kinaendelea? Kubwa zaidi ni hamasa ambazo zinaendelea, watu wakiwa wamepaka brichi. Tumewaona mashabiki wengi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, sasa wale mashabiki nguli wakiwa wamepaka brichi vichwani kuelekea katika mchezo huo muhimu kwa mashabiki na wanachama, lakini pia na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Nini maoni yako juu ya hiki, lakini pia unaionaje mechi hiyo, mechi ya CR Belouizdad dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo huo? Ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Salia papa, mimi nitakusogezea updates zote zinazohusu mchezo huo, lakini pia na mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo utakaopigwa kule Ivory Coast. Tayari Simba washawasili kule Ivory Coast kwa ajili ya kuwavaa ASEC Mimosas. Usisite kusubscribe channel hii, mimi nitakusogezea updates zote. Asante na nikutakia wakati mwema.